Rais William Ruto ametoa wito kwa pande zote zinazohusika katika mzozo mbaya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusitisha mara moja uhasama na kuchukua hatua chanya ili kuruhusu mazungumzo ya maana yanayolenga kurejesha utulivu. Rais Ruto ambaye aliongoza mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi na serikali kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini mjini Dar es Salaam, Tanzania, aliunga mkono kuunganishwa kwa mchakato wa amani wa Luanda na Nairobi kuwa mpango mmoja na madhubuti wa kusuluhisha mgogoro wa DRC. Rais wa DRC Felix Tshisekedi alihudhuria mkutano huo kwa njia ya mtandaoni. Tazama.
We join together in order to reiterate our calls to the parties to this tragic conflict to immediately cease hostilities and take positive action to allow meaningful dialogue aimed at restoration of stability. Specifically, we stand together to call on all parties to actualize the ceasefire, and specifically on the M23 to halt further advancement and the armed forces of DRC to cease all retaliatory measures. An immediate ceasefire is the only way by which we can create necessary conditions for constructive dialogue and implementation of a comprehensive peace agreement. We call upon all parties to prioritize dialogue, cooperation, and above all, the protection of civilian lives.